Ipo stori ya kushangaza sana ya binti moja hivi ambaye ni mrembo sana ila ni mwizi na huwa anaiba vitu ambavyo hata ana uwezo wa kuvinunua. Baadaye swala hili linagundulika kwenye maisha yake. Hiyo kuna stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana hii channel, basi jichelewe mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kuonyesha mabinti wawili, Kasi na Emily, wakiwa wanafanya mazoezi ya kukimbia. Kasi anachoka sana na anashindwa kuendelea, ila Emily anamlazimisha waendelee. Muda huu huu kuna mjomba anapita hapa na mwamba anamwambia hawa mabinti Mungu amenena na yeye na amemwambia mmoja wao amelogwa. Kasi akamshambulia huyu mwamba na akamwambia Emily hajalogwa. Mabinti hawa wakamwambia huyu mjomba wanawafahamu watu kama yeye, hapa anataka kuwatapeli tu. Kisha wao wakampuza na kuondoka zao. Huyu mjomba anajisemea vijana siku hizi ni wapuzi sana, kwa maana hata hajamsikiliza vizuri. Wao wamemshtumu, kisha wao wakasepa zao. Mjomba huyu na yeye akapotezea na kuendelea na safari zake. Emily na Kasi na wanaonekana tayari washafika nyumbani. Emily hapa anaonekana ana huzuni sana. Kasi anamuuliza Emily ana shida gani? Emily anasema yule mwamba alikutana naye mjomba amesema ukweli mtupu. Bidada anasema yeye amelaaniwa. Hapa anamuuliza Kasi ni mara ngapi amemwibisha. Bidada anasema kila mtu ambaye alishakuwa karibu na yeye amemkimbia kasoro Kasi tu, tena kwa vile Kasi ni dada yake. Emily anasema kila mtu mtaani anamuita mwizi, hata wazazi wao wenyewe walishamkataa kutokana na hii tabia. Bidada anasema mwanzoni alidhania labda ni tabia ambayo amezoea tangia utotoni, lakini sasa hivi anashangaa kwani yeye ni superstar hapa Nigeria na kila mtu anamfahamu, pia ana hela, ila aache kuiba vitu vidogo vidogo, na tena vitu ambavyo anaviiba vingine hata havitaki, ila yeye anaviiba tu. Kasi anamsikiliza Emily kisha akamwambia hii ni tabia tu ambayo amezoea tangia utotoni. Emily analikataa hili na hapa akaanza kumwelezea Emily kwa kipindi alipokuwa dogo, wakati wanaishi huko Benin, kuna siku alienda dukani na kaiba pipi. Mama mwenye duka akamkimbiza na kwa bahati mbaya mama huyo akadondoka, na mama huyo alivyodondoka kwa hasira kabisa akamlani Emily na akamwambia atakuwa mwizi maisha yake yote mpaka wampige kiberiti. Kasi akashangaa sana, kwani hili swala Emily hakumwambia mtu yeyote, ila bidada akamwambia Emily yeye yupo pamoja na yeye, watamtafuta mchungaji ili amwombee na hiyo laana ambayo alipewa itaondoka. Emily akakubali, ila bidada anasema ngoja akamtafuta yule mjomba, pengine anaweza kupata. Kasi akamkataza na akamwambia muda ushapita, hivyo mjomba atakuwa ashaondoka. Siku nyingine tena Kasi anarudi nyumbani huku akiwa na furaha sana. Bidada anamwambia Emily amevalishwa pete chumba na Emmanuel. Emily akampongeza dada yake kisha akaenda kuleta wine. Kasi anaonekana ana furaha sana. Emily akaenda supermarket kununua hiyo wine huku bidada anataka kuiba, ila hapa shabiki yake anamuona, hivyo akamfuata. Bidada akafurahia sana kumwona Emily hapa, kisha akapiga picha na yeye, alafu yeye akasepa zake. Na baada huyu shabiki kuondoka, Emily akaiba wine na kurudi nyumbani. Siku iliyofuatia kuna watu wanaonekana wanagonga nyumbani kwa Emily. Emily anafungua mlango na bidada alipofungua tu mama akamwambia mapolisi wamkamate Emily. Emily akafunga mlango na kumuita Kasi. Kasi anakuja hapa, kisha bidada akafungua mlango na kuuliza nini kinaendelea. Huyu mama anasema jana Emily alienda kwenye supermarket yake na huko akaiba wine. Kasi yeye akushangaa sana, kwani anifahamu vizuri tabia ya Emily. Bidada akaomba msamaha na akasema hiyo hela yeye atailipa. Huyu mama hakumuelewa Kasi na akaamuru mapolisi wamkamate Emily. Mapolisi wakafanya kazi yao, hivyo Emily akapelekwa kituoni. Na baadaye kabisa mabinti wanaonekana ndio wanarudi nyumbani, na hapo wanaonekana wamechoka kinoma. Kasi anamwambia Emily inabidi wajitahidi kutafuta suluhisho. Emily hapo anaonekana ana hasira sana, na bidada akamwambia Kasi kama anataka kumwacha kama mama yao alivyofanya basi anaruhusiwa kuondoka. Kisha yeye akasepa. Kasi anamshangaa mdogo wake na hata anamwonea huruma sana. Bidada anajua kabisa Emily anafanya hivi bila kupenda, ni laana ambayo inamsumbua. Na kesho yake Emily anamfuata Kasi na hapa anamwomba msamaha kwa kitu ambacho kilitokea jana. Kasi akamwambia Emily yeye alishamsamea, na hapa anamwambia mdogo wake yeye hawezi kumwacha, ila anamwambia Emily inabidi watafute suluhisho. Emily anamwambia Kasi tayari ashaenda kwenye makanisa kadhaa na hakuna mabadiliko yoyote ambayo ameyapata. Kasi akashangaa sana, kwani Emily hakumwambia kuwa anaenda makanisani. Bidada akamliwaza mdogo wake na akasema wataendelea kutafuta suluhisho na hakika watalipata. Emily akamweleza dada yake. Kasi yeye anamsapoti Emily kwenye kila kitu. Siku hii baadaye Kasi anaonekana anazungumza na mchumba wake. Mjomba anamwambia Kasi anamtumia hela ili aende nyumbani kwake na kampikie. Kasi akakubali. Emily na yeye anatoka na hapa anaonekana ana furaha sana kumwona dada yake amepata mtu ambaye anampenda. Pia hapa tunagundua Kasi ashapitia mahusiano mengi sana na kila anapokaribia kuolewa dada anabwagwa. Bidada alishakupitia depression hadi Emily anasema alihisi anaenda kumpoteza dada yake. Kasi yeye anasema sasa hivi ashapata mtu ambaye anampenda sana na kumwacha haiwezekani. Emily yeye ana furaha sana kwa ajili ya dada yake.
Kisha akamwambia Kasi yeye anaenda kushoot content na muda sio mrefu atarudi. Kasi akamwelewa mdogo wake na hapa Emily akasepa. Na Emily alipotoka hapa akaenda dukani kununua maji, huku bidada akaziona pipi, hivyo akashindwa kujizuia na kuiba. Lakini hapa kuna mtu ambaye alimuona Emily akiwa anaiba, mjomba akamchoma Emily, na bidada aliposachiwa akakutana hizo pipi. Emily akaibika kinoma, kisha akarudi nyumbani huku akiwa analia. Kasi anamtuliza mdogo wake. Baadaye usiku Kasi anaonekana ndio anarudi nyumbani. Hapa anamuuliza Emily ni kwa nini hajala kile chakula ambacho alimwekea. Emily anasema yeye hana njaa. Muda huu huu kuna mtu anampigia Emily ila bidada apokei. Kasi anamwambia Emily apokee. Emily anasema huyu ni Chloe, na hapa atakuwa anamuuliza ni kwa nini hajaenda kushuti kama alivyokubaliana. Kasi anamwambia Emily apokee na ombe msamaha. Emily anasema hawezi kwenda huko tena kwani alishaibia sana, ni vile tu bado hajamkamata. Emily anasema sasa hivi hatoki nje ya hii nyumba kwani ataenda kuiba na ataibika. Kasi akamwelewa mdogo wake. Okay sawa, siku nyingine tena Emily anaonekana yupo mtaani kwani gari lake limeharibika. Bidada akiwa anahangaika kutafuta suluhisho, kuna mwamba anashuka, mjomba anaitwa Elkan. Mwamba anamwongelesha Emily kisha akamsaidia kutatua hili, halafu akarudi nyumbani. Elkan anaonekana ana furaha sana. Mjomba anaishi na rafiki yake ambaye anaitwa Tari. Elkan anamwambia Tari leo amekutana na Emily, na hapa tunagundua Elkan amekuwa akimfuatilia sana Emily, pia anamkubali kinoma. Elkan anamwambia Tari picha za Emily za mtandaoni ni mbaya, ila kukutana live bidada ni mrembo kinoma. Mwamba akamwaga maua mengi sana, pia akasema amechukua namba yake. Tari akafurahia sana na hata akamwambia Elkan watamtumia Emily kutangaza biashara yao. Elkan akamkatalia hili Tari. Mwamba anasema yeye anamtaka Emily na wala hamtaki ili amtangazie biashara zao. Tari yeye akamaindi sana. Mjomba anasema ukiwa na rafiki na mtengeneza maudhui mtandaoni basi inabidi umtumie, ila ile swala Elkan akalikataa. Mjomba akatoka hapa na kwenda kumpiga simu Emily. Mwamba akazungumza sana na Emily kisha akamwomba kesho ende out akapate lunch. Emily akakubali, na kesho yake Emily anamwambia Kasi yeye anaenda out na Elkan. Emily anasema anampenda Mwamba. Bidada ana furaha sana hadi Kasi mwenyewe anashangaa. Na kweli kabisa baadaye Emily na Elkan wanaonekana wapo restaurant wanapata lunch. Wajomba wanapiga story mbili tatu. Emily hapa akaziona earpod hivyo akapagawa. Bidada anawaza kuiba tu. Hapa akamwambia Elkan uondoke kwani kuna sehemu ambayo inabidi apitie. Elkan akakubali na wajomba akawa wanasepa. Emily akaziba hizo earpod kisha akarudi nyumbani. Bidada aliporudi nyumbani anamwambia Kasi mambo yameenda vizuri. Bidada anamsifia sana Elkan, na alipomaliza kumsifia Elkan bidada akazitoa zile earpod na kumpatia Kasi. Kasi akamuuliza Emily kama amezinunua. Emily akasema amezinunua. Kasi alipofungua akakuta earpod iko moja. Bidada akajua kabisa hizi Emily ameziiba, hivyo akamwambia azirudishe. Emily akaumbuka hapa. Kasi anamlaumu Emily kwani bidada sio mwizi tu bali ni muongo pia. Siku iliyofuatia Elkan anampiga simu Emily na Mwamba anamkaribisha Emily aende nyumbani kwake. Emily akakubali. Kasi anamtazama tu Emily, na Emily alipomaliza kuongea na Elkan akamwita Kasi na akamwambia anaogopa sana kwenda huko kwani ana uwezo wa kumwibia Mwamba. Pia bidada anasema yeye anampenda sana Elkan na hataki kabisa mjomba ajue hii tabia yake. Kasi akamtuliza mdogo wake na akamwambia ajiamini, pia anatakiwa ajizuie na pambana na hiyo hali. Emily akamwelewa Kasi, kisha bidada akaenda nyumbani kwa Elkan. Elkan akamkaribisha Emily na akamwambia yeye anaenda jikoni kumalizia kupika. Emily akakubali na Elkan akaingia ndani. Emily hapa akaona kirombo fulani hivi, pia akaziona hela. Bidada akazidi kupagawa, hapa anajizuia asiibe ila akashindwa. Ukisikia mkono wa birika ndo huu. Emily akaiba na bidada akataka kuondoka. Elkan anamuona mjomba anamwambia Emily anapiga simu polisi kuambia wamemwibia. Emily anasema alikuwa anaiangalia tu na wala alikuwa hana plani ya kuiba. Elkan akamwambia amemuona akaoneka kwenye pochi, hivyo anasema anapiga simu polisi. Emily akapagawa kinoma, ila hapa Elkan akamwambia alikuwa anamtania tu. Emily akatulia. Elkan anadhania Emily alikuwa anaangalia tu, ila kumbe ni kweli kabisa Emily anataka kuiba. Hapa Emily anazugazuga tu. Baadaye Emily aliporudi nyumbani, huku anamkuta Kasi akiwa analia. Kasi anasema Emmanuel amemwacha. Emily anamliwaza dada yake na anamwambia atapata mtu sahihi. Kasi yeye amechanganyikiwa, bidada kila anapokaribia kuolewa anaachwa, hivyo anashindwa kuelewa ana shida gani. Emily yeye anamliwaza dada yake, lakini Kasi hataki kabisa kuelewa. Kesho yake Emily anaonekana yupo nyumbani kwa Elkan. Bidada anaonekana ana mawazo mengi sana. Elkan anamuuliza Emily ana shida gani. Emily akamwambia Elkan dada yake anateseka sana na mahusiano, kila mara anaachwa. Mjomba anamliwaza Emily, na hapa Elkan akarusha nyavu kwa Emily. Emily akaomba patiwe muda kwanza wa kufikiria, kisha atampatia jibu lake. Elkan akakubali. Emily akamwaga Elkan, kisha yeye akasepa zake. Kasi yeye anaonekana yupo nyumbani analia. Bidada anatafakari juu ya mustakabali wa maisha yake mapenzi. Emily na yeye ndo anafika nyumbani na kama kawaida Anamliwaza dada yake. Kasi analalamika kuwa hana bahati na mapenzi. Emily anamwambia atapata mtu sahihi ambaye atampenda. Kasi akamwelewa Emily na hapa akamuuliza jana date yake iliendaje. Emily anasema Elkan anataka awe na mahusiano, ila yeye ameshindwa kumpatia jibu kwani hataki kabisa mwamba fahamu jua hii tabia yake ya wizi. Kasi akamwambia Emily kuna mganga ameelekezwa, hivyo watenda huko ili kutafuta msaada. Emily akakubali, na kweli kabisa kesho yake Wamba akaenda kwa mganga na huku mganga akakubali kuwasaidia. Hapa Kasi anasema anataka kwenda toileti, mganga akainuka na hapa mjomba anamwelekeza Kasi. Emily akabaki hapa peke yake. Bidada akataka kuiba vifaa vya mganga, ila mganga na Kasi wanarudi. Wajomba kuna kila kitu ambacho Emily anataka kufanya, hivyo mganga akagoma kuwasaidia. Kasi anamwambia mganga na ndio maana walikuja hapa kuomba msaada, kwani Emily ana hii tabia. Mganga yeye akawakataa. Emily na Kasi wao wakasepa na kurudi nyumbani. Elkan yeye anampiga simu Emily, ila bidada pokei ile swala. Elkan akamwambia Tari. Tari akamshauri Elkan ajaribishe kumtafuta kwenye social media zake. Elkan akakubali. Wakina Emily na wao wanaonekana tayari washarudi nyumbani, na hapa Kasi anamlaumu Emily kwani amemwibisha kwa kuiba vifaa vya mganga, ila Kasi akuchoka kumsaidia mdogo wake. Siku iliyofuatia wakaenda kwa nabii, huko Emily akaombewa, na wajomba aliporudi nyumbani Kasi anagundua Emily aliiba mishumaa, hivyo yale maombi hakufanya kazi. Kasi akamshauri Emily wamtafute yule mama ambaye alimwibia ili amwombe msamaha. Emily akakubali na mabinti hawa wakasafiri hadi Benin ili kuomba msamaha tu, na kweli kabisa wakafanikiwa kumpata huyu mama. Hilo mama anawaambia yeye hakumlaani Emily, kwani hata yeye ana watoto, hivyo hawezi kufanya hivyo. Lakini akawaambia kama wanahisi kwa yeye aliwalaani, basi akamwambia Emily apige magoti ili yeye amwombee. Mama huyu akamwombea Emily. Mabinti hawa wakamshukuru sana mama, kisha wao wakarudi nyumbani. Na siku hii hii ambayo amerudi, Elkan na yeye anakuja hapa. Mwamba anamuuliza Emily ana shida gani, kwa maana anamkwepa, kila akimpigia simu apokei na hata akimtumia message hajibu. Kasi akaingilia hapa na bidada akamwambia Elkan wao walisafiri sasa hivi ndo narudi. Bidada anasema Emily ana pepo la wizi na wametoka kutafuta suluhisho. Elkan akashangaa sana, kisha akamwambia Emily alitakiwa mwambie ukweli wote ili wasaidiane. Muda huu huu Tari anakuja hapa, mjomba anamkubali sana Kasi na hata akachukua namba zake, kisha wao na Elkan wakasepa, ila Elkan akaahidi atarudi ili wajadili hili. Kasi akamkaribisha sana mwamba, na kuanzia hapa Kasi akaingia kwenye mahusiano mapya na Tari. Bidada akaona furaha sana. Elkan na yeye anakuja hapa, wajomba wanazungumza juu ya tatizo la Emily. Hapa Elkan anawaambia Emily hajalogwa, ila bidada ana tatizo ambalo linafahamika kama kleptomania. Huyu ni mtu ambaye ana tatizo la kisaikolojia ambapo anapata msukumo wa kuiba vitu hata kama vitaki havina thamani kubwa kwake, hivyo hili ni tatizo la akili. Elkan akamwambia ili kutibu hili tatizo inawabidi wakamwone mwanasaikolojia. Emily na Kasi wakakubali. Hivyo kumbe Emily hajalogwa ila ana kleptomania. Siku nyingine tena Emily na Elkan wanaonekana wapo supermarket. Emily anataka kuiba ila Elkan anamuwahi na kumtuliza. Na siku iliyofuatia Emily anaonekana ananunua matunda mtaani. Hapa bidada akaiba matunda ila akakamatwa. Bidada akarekodiwa na video yake ikatumwa mtandaoni. Emily akarudi nyumbani na anasema brandi yake imechafuka na huwezi kupata madili tena. Elkan yeye anamtuliza Emily na anamwambia hili watalifix. Emily akamwelewa Elkan. Tari na Kasi na wao mahusiano yao yakazidi kustawi. Emily yeye akaanza kuhudhuria kwenye therapy session. Mwanzoni Emily alikuwa hataki, bidada anagombana na mtu ambaye anamsaidia. Siku nyingine tena Tari anaonekana ipo na Elkan. Mwamba anasema anataka kumua Kasi. Elkan akamwambia Tari aendelee kumchunguza kwanza Kasi, asiharakishe mambo, ila Tari anasema Kasi ni mwanamke mzuri sana na yeye anataka kumuoa. Elkan akamwelewa Tari. Emily na yeye akaendelea kuhudhuria therapy session. Bidada akaanza kukubali hiki kitu ambacho anakifanya hapa, na kwa moyo wake wote akaanza kujitoa ila asaidiwe. Siku nyingine tena wakati Elkan, Tari, Kasi na Emily wakiwa wametoka, kuna binti anapita hapa na kumwita Emily mwizi. Emily akampotezea. Kasi na Tari wanasema lile swala wanaweza kulisolve, na wakasema ile ilikuwa ni prank tu ambayo walikuwa wameipanga na watu watawaamini na wataacha kumshutumu Emily. Ile swala kila mtu akalikubali kasoro Elkan. Mjomba anasema ubaya uongo, inakubidi uendelee kusema uongo ili kulinda uongo wako. Hivyo mwamba anawaambia Emily inabidi awaelezee ukweli wote mashabiki zake juu ya hali ambayo anapitia kwa sasa. Emily akakubali. Hapa pia Tari anamvalisha pete ya uchumba Kasi. Watu wote wakafurahia sana. Na siku iliyofuatia Emily alipanda kwenye therapy, anakuta mezani kuna hela pamoja na pipi. Bidada akataka kuchukua ila akakaza na akaamua kusepa. Mwanasaikolojia wake aliweka hili kama jaribio na bidada ameshaanza kuimprove. Elkan na yeye akaenda na Emily supermarket, alafu Maksud akamtega ili aone kama Emily ameanza kuimprove. Hivyo mjomba akamwambia yeye anatoka kidogo. Emily akamwelewa. Hapa Emily akataka kuiba ila bidada anapingana na nafsi yake, na hapa akarudisha bidhaa ambayo alikuwa ameiba. Elkan anamtazama tu kisha akamfuata Na kumpongeza. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, Kasi anaonekana analia. Emily anamfuata dada yake na anamuuliza ana shida gani. Kasi anasema Tari amemwacha kwa sababu anatafuna vibaya. Emily akashangaa sana kwani mwamba alimvalisha pete ya uchumba wakati wakiwa anakula. Emily akamaindi, kisha akampiga simu Elkan na akamwambia anakuja huko ili azungumze na Tari, kwani mwamba amemwacha dada yake bila sababu ya msingi. Elkan akamfuata Tari na kumuuliza ana shida gani. Tari anasema hamtaki tena Kasi. Wajomba hapa wakagombana. Emily na yeye anaonekana yupo njiani anaenda kwa Tari, na hapa anakutana tena na yule mwamba ambaye walikutana kule mwanzoni. Emily anamwambia huyo mjomba siku ile aliyodanganya yeye hajalaniwa. Huyo mwamba anamwambia Emily mtu ambaye amelaniwa sio Emily bali ni dada yake, na huyo mtu aliahidi Kasi hatoka apate furaha, na mwishowe kabisa Kasi mwenyewe atajikata moto kutokana na msongo wa mawazo. Emily akamwamini huyu mwamba kwani anavyovisema ni kweli mtupu na vinamtokea dada yake, hivyo akamchukua mjomba na kwenda naye hadi nyumbani. Huku huyu mwamba akamuuliza Kasi kama anamfahamu mtu ambaye anaitwa Tawa. Kasi akasema anamjua, huyo alikuwa ni mchumba mmoja wa ex wake ambaye anaitwa Roni. Kasi anasema Roni na Tawa walikuwa kwenye mahusiano kwa miaka 8, ila Roni alipomwona Kasi akamwacha Tawa na kuanzisha mahusiano na Kasi, na Tawa alimfuata Kasi mara nyingi sana akimwomba achane na Roni, ila yeye hakutaka kuelewa. Huyo mjomba akamwambia Kasi huyo ndiye amemlaani, na ndio maana Kasi kila akipata furaha kidogo tu hazipiti siku nyingi anaanza kuhuzunika tena. Emily anamuuliza huyo mjomba wafanye nini? Huyo mwamba akawaambia wainuke ili wamwombee Kasi. Wamba wakainuka na Kasi hapa akapiga maombi. Na kesho yake Emily anaonekana anarekodi video kwa ajili ya mashabiki zake kuelezea juu matatizo ambayo anayapitia. Muda huu huu Elkan na Tari wanakuja hapa. Tari anaomba msamaha kwa Kasi, kwamba anasema anashindwa kuelewa ni kwa nini alifanya vile. Kasi akamsamea Tari kwani anafahamu kabisa tatizo ni nini. Elkan na Emily wao wamekumbatiana, wanawatazama tu. Tari anamwambia Kasi anataka kumuoa, Kasi akakubali. Hivyo wajomba sasa wana furaha na Emily sasa hivi anaendelea vizuri, pia bado anafanya session za therapy. Na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila nikwambie tu kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi jishelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndiye anazungumza hapa. Mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.